Kulipa pesa taslimu shilingi milioni 1.5. Kwingineko, miili 24 iliyofukuliwa katika eneo la Shakahola, Malindi kule kaunti ya Kilifi imefanyiwa upasuaji hii leo. Kulingana na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, mwili mmoja kati ya 24 ulikuwa mwanamke ambaye alifariki kutokana na changamoto za uzazi wakati wa kujifungua. Daktari Oduor amedokeza kuwa miili ya watoto wawili imepatikana na majeraha ya vichwa, akibaini kuwa huenda watoto hao waliuawa. Leo familia 9 zaidi zimejitokeza kuchukuliwa chembe chembe za utafiti wa msimbojeni maarufu kama DNA kwa uchunguzi wa utambulizi wa miili ama miili ya familia zao. Kufikia sasa miili 100 imefanyiwa upasuaji huku miili 11 ikitarajiwa kufanyiwa upasuaji hapo kesho.
A total of 9 families showed up and the DNA was taken from them for the purpose of comparing to the missing persons. We performed a number of postmortems, which are as follows. Total number of postmortems we did were 24. Of these postmortems, 3 were children and 3 were children and 21 were adults. 8 males and 16 females. Most of them were severely decomposed. And as per the cause of death, we found that most of them also had features of starvation, same as what we've been seeing in the past days. We found 2 who had head injuries, meaning that they had been injured to they died because of blunt trauma to the head. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding, which you saw in the uterus. As you remember, there were some bodies which were still at the Kilifi Hospital. They were brought here, 8 of them, which we are going to do autopsy on. So far, we have done an autopsy of 100 bodies, and we are remaining with the 11. This 11 is in addition to the 8 which are brought from Kilifi. So tomorrow we'll embark on the process of finishing up the 11 remaining bodies, so that after that we'll arrange to go back to the scene and start doing exhumation of the identified graves, so that now we can bring them and continue with the postmortem process.
Shughuli ya kuifukua miili zaidi